Majina yangu naitwa Noel Emmanuel, ninatokea Moshi, Kilimanjaro. Ni mmoja wa washiriki tuliopatiwa mafunzo katika taasisi ya SUGECO. Mafunzo haya yalikuwa yanahusu ufugaji wa kuku kibiashara, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kibiashara, ufugaji wa mbuzi kibiashara. Mambo ambayo nimefanikiwa kujifunza, habari ya kutekeleza, kutenda yale ambayo yapo kichwani. Kwa mfano kama mimi ni mtaalamu wa kilimo na ufugaji, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinahamasishwa kwamba ni kwenda kutenda, kwamba maarifa yanatakiwa nianze na mimi katika utekelezaji wa kile ninachokijua, na ndipo napoenda kuhamishia watu katika vitendo. Vitu ambavyo nimejifunza sana katika semina hii na ushiriki wangu huu ni kwamba ni muhimu sana mfugaji atambue mazingira gani yanafaa katika ufugaji wake, usafi wa banda, chanjo, kuangalia chanjo, lakini pia usafi wa ile bidhaa unayoizalisha, kama ni vifaranga, kama ni mayai, kama ni maziwa, ni namna gani ambavyo utaweka katika ule usafi unaotunza afya ya yule mtumiaji.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na haya mafunzo kwamba kabla hatujajifunza kabisa namna ya ufugaji bora wa kuku, tumepata mafunzo nje ya ufugaji huo kwamba kitu cha kwanza lazima tuwe na mtazamo chanya. Kabla hujafanya kitu cha aina yoyote lazima uwe na mtazamo chanya kwamba ni namna gani utakavyoandaa njia bora na programu bora kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Wakulima wengi wanazalisha mifugo yao pasipo kujua ujuzi wa kutafuta soko, watazalishaje, watatumia gharama gani katika uzalishaji, watauzwaje, wanafanya biashara kwa njia ya mazoea pasipo kujua. Hivyo basi nimejifunza vitu vingi sana namna gani ya kwenda kujikwamua mimi mwenyewe kiufugaji ubora na pia kuwasaidia na watu wengine wengi ambao fursa nyingi wanazijua, lakini kwa sababu ya kutokuwa na mtazamo chanya wanashindwa kufikia mafanikio yao yaliyo salama. Kiukweli naweza kusema hivi, na tunatoa shukrani kubwa sana kwa taasisi zote ambazo zimejiwezesha kwa ajili ya sisi vijana kuja kupata mafunzo kama haya kwa ajili ya kusaidia wakulima wetu ambao wanapata tabu na mahangaiko mengi huko vijijini.
Nimejifunza mengi sana, lakini kikubwa nilichojifunza ni kwamba natakiwa kwenda kuelimisha wakulima vijijini ambao walikuwa na dhana ya kwamba mifugo haiwezi kuwaletea faida. Wengi wao wamekuwa wakiishi na mifugo bila faida ya aina yoyote. Lakini sasa nimejifunza namna ya kwenda kuwakwamua na kuwaelimisha na kuondoa ile dhana akilini mwao ya kwamba mifugo haina faida yoyote. Kwa hiyo kazi yangu kubwa nitakapofika kule, cha kwanza ni kujikwamua mimi mwenyewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa upande mwingine ilikuwa kama vile nalegalega, pamoja na kwamba nina elimu ya mifugo, lakini kwa hii na ambayo nimefundishwa leo nimejifunza namna ya kwanza mimi mwenyewe kujikwamua kiuchumi, alafu pili kwenda kuwafundisha wale wengine ili na wenyewe waweze kujikwamua kiuchumi. Watu wengi wamekuwa wakilalamika masoko hamna, mifugo haina faida, lakini kumbe mifugo ina faida kubwa sana ambayo sisi kwa upande mwingine tulikuwa kama vile hatuelewi. Hivyo nguvu kubwa inayohitajika ni kwenda kuwaelimisha wale watu waachane na ile dhana ya kwamba mifugo haina faida.
Kwa majina yangu ninaitwa Lulu Matias Mwezegule. Nimetokea Dar es Salaam. Mimi najishughulisha na usambazaji wa madawa ya mifugo na vifaa tiba kwa ajili ya mifugo. Tuko hapa SUGECO, tumekuja hapa kwa ajili ya semina ya mafunzo. Tumekuwa hapa kwa muda wa kama siku 6 sasa. Tumejifunza namna ya kuweza kuwa wawezeshaji mahiri, namna ya kutoa ujuzi ambao tuko nao kuwafikishia wafugaji na wakulima na kuwawezesha kwamba kilimo sio kitu cha mazoea, kilimo ni biashara, ni ajira tosha. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi hapa, tumejifunza namna ya kutengeneza brooder kwa ajili ya kuhifadhia vifaranga vyetu kuanzia wiki ya kwanza mpaka ya tatu. Tukajifunza namna ya kuchanganya chakula bora kwa ajili ya mifugo yetu. Tukajifunza pia na namna ya ujengaji wa mabanda bora na kwa bei rahisi. Tuko hapa, mradi wetu unaitwa Tajirika na Kilimo, kwamba kilimo ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akatajirika, kinaweza kumkwamua mtu kutoka ngazi ya chini na kwenda ngazi ya juu.
Kwa kweli mafunzo tumeyapokea kwa uzuri zaidi, yalikuwa ni mazuri, tumepata walimu wazuri ambao wameweza kutubadilisha. Tumejifunza namna gani tunaweza kuwakea wakulima. Tumejifunza pia namna gani ya kuweza kuwasimamia vijana katika shughuli za kilimo na mifugo. Kwa ujumla mafunzo naweza kuyasemea kwamba yalikuwa ni mazuri, ni mazuri sana.
Kwa fursa hii ambayo tumepata Ya vijana wetu kuchaguliwa kutoka katika wale wahitimu ili waje wapate mafunzo kwenye taasisi yetu ya SUGECO, ambayo tulipopita asubuhi tumeona kwamba vijana wetu wamepata elimu mpya na kubwa sana ya namna ambavyo wataenda kutoa changamoto na fursa nzuri kwa wafugaji ili waweze kuzalisha kwa faida, na ile faida ionekane kwa wadau, ionekane masokoni na ionekane mifukoni mwa watu. Hilo nalo tunapenda kuwashukuru sana SUGECO, na tunaona kwamba tumeanza vizuri, na sisi kama wizara hizi fursa zote hatutaziacha